Wewe ni kimbilio letu, wewe ni mwamba wa maisha yetu. Yesu, tunakuhitaji wewe, Mtakatifu, tunakuhitaji wewe, Mtakatifu, simama.
Kwa jina naitwa Mchungaji Trisinio Dastan Chaminga, nipo katika huduma ya PEFA Njia, Kweli na Uzima, Muungano, Nkuhungu, Dodoma. Pia mtu akitaka kutupata anatupata, anafika katika eneo lile la Nkuhungu Chama, akichukua daladala kutoka mjini anapanda, anasema naenda Nkuhungu Chama, kituo kinaitwa bodaboda, na pale atakapofika atawapa mawasiliano wale wa bodaboda kuambia kwamba ninataka kwenda kwa Mchungaji Trisinio Dastan Chaminga. Sisi hapa tunatoa huduma bure, tunawaombea watu wanafunguka, zipo shuhuda za kutosha. Wapo watu walikuwa na mauvimbe tumboni, wapo watu walikuwa wana shida mbalimbali, magonjwa mbalimbali yaliyoshindikana, hata wengine waliokuwa wamezimia ndani ya siku tatu, wakifika hapa Mungu anawafunua. Shuhuda zao zipo na Mungu anawatendea mambo makuu, na ninajua kabisa kwamba hata na wewe ukifika Mungu atakufungua, hata kuacha kuwa kama jinsi ulivyo. Lakini nina uhakika ya kwamba ukiwa na imani, ukimkimbilia huyu Yesu, Yesu anaponya. Yesu yuko hapa, Yesu anawaokoa watu, Yesu anaponya watu waliokuwa na tabia za kushindikana, wamefika hapa. Hata vichaa waliokuwa wanatarajiwa kupelekwa Mirembe, tumefanya nao maombi, wamefunguliwa, sasa hivi wanamtukuza Mungu. Wengine baadhi yao ni watumishi wa Mungu, hata wengine walikuwa wanatumia madawa ya kulevya, wengine walikuwa majambazi, lakini wameokoka, wamekuja kwa Yesu. Wengine walikuwa makahaba, yani watu walikuwa na tabia mbalimbali, wapo kanisani. Kama unataka karibu uone, shuhuda zipo na wenyewe watakushuhudia. Ratiba za ibada zinakwenda kama ilivyo. Siku ya Jumapili ibada inaanza saa 2, ni maombezi saa 2 mpaka saa 3. Saa 3 kamili tunaanza kipindi chetu cha Sunday School, na tukimaliza kipindi cha Sunday School tunaanza ibada kuu kuanzia saa 4. Ile saa 4 mpaka saa 6:30, ikiendelea sana saa 7 tunakuwa tumemaliza kadri Roho atakavyotuongoza. Lakini siku za Jumatatu ni kipindi cha wakina mama, na siku ya Jumatano ni ibada ya katikati ya juma, na siku ya Alhamisi ni ibada ya vijana, na siku ya Ijumaa ni ibada ya kanisa zima na program zingine zinazoendelea.
Na unawaambiaje wale ambao pengine wamekengeuka, tuseme kwamba ni labda wamehangaika pengine kwenye masuala ya kazi imeshindikana na vitu kama hivyo, wagonjwa, kuna wagonjwa mbalimbali ambao wanasumbuliwa na matatizo mbalimbali, unawaambiaje nao pia hawa katika kuhakikisha kwamba pia unawapatia huduma?
Au ninawakaribisha kwa maana Mungu nimeona amefungua watu wengi. Mimi ninahudumia watu wote, sihudumii dini ya mtu. Ninahudumia Waislamu wengi wamekuja wamefunguliwa, Wakristu, madhehebu mbalimbali, wa Roma, wa Anglikana, KKKT, sichagui mtu. Mimi ninahubiria injili ya Kristu kwa watu wote, na wowote waliokuja hapa wamefunguliwa. Wengine walikuwa hawana kazi, sasa hivi watu walikuwa na shida mbalimbali, hata shuhuda zao zipo za kwamba walikuwa wanasumbuka hawana kazi, sasa hivi watu walikuwa wanapanga wamekosa paka kodi, lakini Mungu amewafungua, wanaishi kwenye nyumba nzuri, wanalipa kodi kwa usahihi kabisa.
Pengine una mawasiliano yote ambayo mtu anaweza kutafuta, labda pengine amefika labda sehemu fulani lakini anataka kutafuta, una mawasiliano yote ambayo unaweza ukatajia kwa ajili ya kutoa huduma?
Mawasiliano yapo. Mimi napatikana kwenye namba yangu ya simu masaa 24 na natoa huduma masaa 24. Hata maombezi kwenye simu huwa ninafanya. Mtu akitindikiwa popote, kama upo karibu na hapa eneo hili au Dodoma hii, unaweza ukanitafuta kwa mawasiliano haya 0768 78 51 18. Piga namba hii wakati wowote, na Mungu amewafungua wengi waliokuwa wamekosa ajira wamefunguliwa. Hii namba inatumika masaa 24.
Amina, asante sana, kushukuru baba.
Amina.